Nimeona gavana wa Trans Nzoia anakuja hapa Bungoma kutufunza kufanya kazi ya maendeleo. Kule Trans Nzoia mradi wa mabweni kama haya hakuna. Kule Trans Nzoia hakuna ofisi ya kupata passport za kwenda ng'ambo. Kule Trans Nzoia hakuna hospitali ya rufaa level 6 ambayo iko huko. Kule Trans Nzoia hawatakuwa na kiwanda ama kiwanja cha ndege kama kile kitakuwa pale Matulo. Mimi naomba watu wa Bungoma, sisi tunajua tunatoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Na wasione tumenyamaza wakifikiria kwamba sisi ni wapumbavu na hatujui kazi yetu. Lazima tutembee pamoja chini ya Mheshimiwa Spika, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mliona majirani wetu Kakamega walikuwa wanapiga nduru kwamba tumetoa mamlaka ya makao makuu ya mkoa wa Magharibi kutoka Kakamega kuja Bungoma. Na unapata watu wa Bungoma wenyewe ndio wanatuvuruga, wanataka sisi tupoteze muda tukigombana, ili hali kaunti za nchi ya Kenya ziko katika mbio ya kuboresha kaunti zao. Viongozi wa Bungoma, sisi tuendelee na safari. Wazazi tutatembea pamoja. Juzi nimekuwa na Mheshimiwa Oparanya tukiimarisha mmea wa kahawa. Tumekuwa juzi na Waziri Kagwe tunataka kuboresha wale ambao wanafanya ufugaji wa maziwa. Hiyo ndio kazi ya viongozi wa Bungoma.